Wana CCM, wananchi wema, watu wa Bukombe, leo nimeshangaa na nimehemewa sana kwa mapenzi yenu, kwa mahaba yenu na kwa namna mlivyojitokeza kwa wingi. Nimekosa la kusema, nimebaki kusema asanteni sana. Naomba niwaambie, kazi mlionituma tayari mzigo nimeubeba huu hapa. La pili, naomba nikishukuru sana chama changu, Chama cha Mapinduzi, na kwa kweli nikishukuru kwa maamuzi yake ya kuniteua niwe mgombea wa jimbo la Bukombe kupitia Chama cha Mapinduzi. Na kwa kweli kazi yangu ilikuwa kujaza fomu, kazi ya pili ilikuwa ni nini? Kupiga kura, kazi ya tatu ilikuwa ni vikao kuchuja na kuteua mgombea. Nawashukuru sana wana CCM wa Bukombe, kwanza kwa heshima mlionipa, lakini kwa chama changu ambacho kimenipa heshima kubwa tena kupeperusha bendera ya chama chetu kugombea ubunge wa jimbo letu la Bukombe. Hamna siri ya ushindi mahali popote zaidi ya mshikamano wa ndani. Ninajua huko wakati tunagombea ndani ya chama, madiwani wetu wakati wanagombea, pengine mligawanyika kwenye makundi, pengine mligawanyika kwenye kambi, pengine mlikuwa na mahaba na watu fulani fulani. Chama cha Mapinduzi kimeteua wagombea, na nataka niwaambieni wale walioteuliwa na Chama cha Mapinduzi ni wagombea safi, wenye sifa, watakao nadi vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na sisi wana CCM kazi tulionayo ni kuwaunga mkono kwa ajili ya kujiletea maendeleo. Uchaguzi huu utaisha mwezi wa 10, tutachagua viongozi tunaowataka, na bila shaka kwa hatua ya leo tutamchagua Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na bila shaka kwa namna mtakavyofanya kazi ninyi, mtanichagua na mimi kuendelea kuwa mbunge wenu, na bila shaka mtaniletea madiwani wote wa CCM. Sasa niwaambieni, tutaambiana muda utakapofika. CCM wilaya ya Bukombe ikifika kwenye uchaguzi hatuna roho nzuri, si ndio jamani? Sisi kazi yetu ni moja, ni kubeba yote. Basi tuna kauli mbiu yetu sisi. Kwenye kata tunabeba yote, kura za rais tunatoa yote, kwa mbunge tunatoa yote, ili tubakize kazi moja ya kuleta maendeleo. Leo itoshe kuwashukuru kwa namna mlivyoonyesha mapenzi yenu. Mimi mmenipa raha na furaha. Nataka niwaambie wengine, huu ni uwanja wa demokrasia. Karibuni tushindanishe mawazo, karibuni tushindane kwa hoja. Kama mna hoja njoni muiseme, lakini mimi najua neno moja tu, aliye na hoja ya maana inayoweza kufanyiwa kazi ni Chama cha Mapinduzi.